Kuigiza akiwa mdogo, ya, akiwa primary, lakini ilikuwa tu kujua, oh, napenda kuigiza, oh, napenda kuentertain watu.
Naam.
Haikukuwa anything serious.
Mhm.
Lakini kufikia high school, shule ambayo nilikuwa haikukuwa na drama ama sijui nini. Kwa hivyo nikaongea na marafiki zangu ambao walikuwa na the same interest, tukaungana tukafungua drama in our high school.
Naam. Mhm. Naam.
Na tukaacha ikiendelea.
Mhm.
Nilipomaliza high school nikaitwa JKUAT kuendeleza masomo yangu, nikaitwa JKUAT.
Mhm.
Kufika huko ndio nikaanza kuwatch waigizaji wengine kama Kabugi, kama Cheryl, nikaanza kutamani whatever they are doing.
Ehe. Naam.
So nikajiambia nikiweza patana nao nitaanza kufanya vitu ambavyo wanafanya.
Mhm.
Kwa bahati nzuri sikuwa najua Kabugi pia ako JKUAT.
Aha.
Yeah, so siku moja nimekaa tu hivi Instagram nikaona amejipost akiwa JKUAT. Kwa hivyo nikajiambia, ah, kumbe hata yako huko, kwa hivyo naweza mtafuta.
Ehe. Ehe.
Yeah, so siku moja nikajiambia, ah, wacha ni mDM. Nikaslide kwenye DM, nikamwambia naweza taka kufanya kazi na wewe. Sikuwa nadhani ata reply. Lakini asubuhi nikapata amereply akaniambia, ah, tutafanya kazi pamoja.
Mhm.
Yeah, kwa hivyo niliona hiyo imekuwa like a big step kuendeleza kuigiza kwa sababu hiyo ndio tunapenda.
Naam. Naam.
After hapo nikakaa hatukuongea tena hadi wakati mmoja nilikuwa nimeenda kutembelea dadangu na huko Kahawa West. Mi nimekaa tu hivi napigiwa simu ati hello, unaongea na Kabugi. Unaongea na Kabugi, uko mbali tukuje to shoot.
Naam.
Nilikuwa mbali kidogo lakini nikamwambia, ah, si uko mbali, si uko mbali, ndio hiyo chance isipotee.
Ehe.
Nikaenda tuka act, tukaigiza, tuka shoot. Tulipomaliza akaniambia you're good at acting. Hivyo tu, hakuna mtu angeni convince ati sijui ama nini nini.
Mhm.
Kwa hivyo ikanipe confidence, nikajiambia nitakuwa sasa na act.
Mhm.
Yeah, kuambiwa tu hivyo na Kabugi nilisikia tu vizuri sana. Kwake najua ilikuwa kitu normal, random kwa sababu amezoea kufanya kazi na watu wengi wengi. Lakini kuniaminia ati nikuje niigize na yeye ilikuwa a huge step for me.
Mhm. Mhm.
Hapo ndo nikajiaminia, nikafungua channels zangu, accounts, nikajiambia ah, hata mimi nitakuwa na post, na shoot.
Mhm. Mhm.
Yeah, so
Sasa hii video ambayo umeshoot na Kabugi ndio ilikuwa yako ya kwanza kuupload kwenye mtandao wako wa TikTok.
naam.
Mhm.
Lakini kabla ya hiyo, kuna wakati mmoja nikiwa Nakuru bado, kabla sijakuja JKUAT, nilipatana na watu fulani TikTokers, wakaniambia, oh, tunafanya hii content, uko na issue ama unaweza tu join?
Mhm.
Mi nikasema, ah, acha tu niwa join, lakini sikuwa najua vitu mingi za TikTok.
Ehe.
Vile niliwafanyia video ikaenda viral. So nikajiambia kumbe TikTok pia inaweza nikubali nini nini, lakini sikufuatilia sana.
Mhm.
So hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kuuploadiwa TikTok.
Mhm.
Ya sasa vile nilianza kuigiza na kina Kabugi ndo nikajiaminia, oh, nini nini, ndio sasa nikaanza kupost kwenye accounts zangu
Mhm. Naam. Ah, sasa huu ulikuwa ni mwaka upi?
mwaka uliopita.
Mwaka uliopita tu. Na safari imekuwa vipi baada ya kuupload your first video?
Yeah.
Sasa is it all about likes ama it is about the content? Ulichagua vipi content ambayo unataka kuwa una upload kwa TikTok?
Nadhani vile nilizoea kufanya kazi na Kabugi, nikazoea hiyo content yake.
Ehe.
Kwa hivyo hiyo ndio ilinikujia kwa akili nikajiambia nitakuwa nafanya content kama hii kwa sababu after nimefanya kazi na yeye akaanza kuniintroduce kwa wasanii, nikaanza kupatana na wasanii different different.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikaanza kufanya chenye wao wanafanya.
Naam. Ilikuwa vipi? How did people respond to your first content?
Kuna comments zingine hapo watu walikuwa wanasema she's natural, ana act vizuri, nini nini. Kwa hivyo hizo ndo zilikuwa zinanipea confidence kabisa kwa sababu ujue mtu ameweka hapo hiyo comment hakujui, Hakujui, so hakuambii hivyo ati ndio akufanye usikie vizuri, kwa sababu wewe ni mtu hakujui kabisa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo kupata comments zenye mtu anasema au anaigiza vizuri, anajua chenye anafanya, hizo zilinimotivate sana sana sana. Yeah.
Naam, ni miaka 2 sasa tangu ulianza kufanya hizi TikTok trends.
Na
Sasa tuzungumzie sasa hivi ni trends zipi za TikTok ambazo ndizo zinasambaa sana?
Oh, kabla tukuje kwa trends ambazo zinasambaa, baada ya kufanya kazi na Kabugi kwa certain period, nimefanya kazi na wasanii wengine wengine.
Naam.
Kwa hivyo vile tulianza huu mwaka nikajiambia, nadhani ni vizuri nitafute mtu mwenye tutakuwa tunafanya consistent videos na yeye ili nisikue kila mahali, mara niko huku, mara niko huku. Nikadhani tu ni a good idea nitafute mtu tufanye kazi na yeye.
Naam.
Nikaongea na watu kadhaa, lakini nikiwa kwa hiyo period ya kuongea na watu nikapata mwigizaji mwingine anaitwa Carl Mbugua ameni
Ndio yule kwenye video sasa.
Naam.
Ehe.
Naam. Alikuwa ameni text na the same idea.
Naam.
Kwa hivyo nikajiambia, ah, kumbe hata wewe hivi ndo unataka. Tukapanga meeting, tukapatana hoteli moja, tukaongea, tukaongea. Baada ya sijui kaa ni miezi 2 tukaanza sasa kufanya kazi na yeye, na nikaona audience yangu inamkubali, audience yake imenikubali, ya kwa sababu kuna watu walikuwa wanani DM wananiambia, "Your combination iko sawa, vile mnafanya kazi na yeye iko sawa, iko sawa, iko sawa." Kwa hivyo tukajipata tume build the chemistry na tunafanya naye kazi hadi saa hii.